Saa moyo wangu, na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
Bwana asifiwe. God is good. Na kila wakati. Amen. Wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe katika ibada yetu ya pili tunapoendelea na maombi yetu ya kufunga na kuomba ikiwa ni siku yetu ya saba. Wimbo wetu wa kufungua utatoka kitabu cha Tenzi 71. Mteteni Yesu mlio askari, inueni beramu mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vitani vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili haziyatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Mteteni Yesu, vitani vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila tamiliki tusitie shaka, kuwa naye vitani twashinda hakika. Neno la kutuongoza tutalipata kutoka Zaburi 11 mstari wa 3. Na nitasoma. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo twaja mbele zako Mfalme, tukitaka kusema ni asanti. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Tunapoanza hii ibada yetu ya Kiswahili, Bwana majeshi, tunaalika uwepo wako ukapate kushuka na kuwa pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunataka kuharibu na kuteketeza nguvu zote ambazo zinaweza kujiinua juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo tunaziharibu na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunaalika uwepo wako ukapate kushuka mahali hapa, ukapate kutawala. Tunapoingia kwenye kipindi cha praise and worship, tunaomba Mungu wa rehema ukapate kuenenda pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Wakati huu ni wakati wa praise and worship.
Swahili service ama ni English service? Tuna mix zote. Tunaweza mix zote. Hallelujah. Yes, lazima tufurahie tuko kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah. Yeah. This time we are going to praise the name of the Lord. And as we praise, as praises goes up, be expectant that you are going to partake of the glory of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na tutabarikiwa sana. Piga makofi. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu unashwera Kalvari, sababu ya dhambi zetu zote. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari. Yesu unashwera,
Yesu anashwera Kalvari, sababu ya dhambi zetu zote.
yeah,
Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
hiyo Yesu unashwera
Yesu anashwera Kalvari, sababu ya dhambi zetu zote.
Kalvari,
Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
hiyo Yesu alikufa,
Yesu alikufa Kalvari, sababu ya dhambi zetu zote.
hey,
Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
hiyo yo yo yo
hiyo hiyo Kalvari.
Hiyo ile Kalvari.
When we are saying mambo sawa sawa, as we started, I said we should be expectant. Mambo ikiwa sawa, we should be proclaiming. The Bible says you have been given authority and power. Hallelujah. So tunapoimba mambo sawa sawa, wacha ikakue katika maisha yetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
So haijalishi jambo lolote ambalo linatendeka katika maisha yako, tutakaposema tena mambo sawa sawa, na amani ya Bwana ikachukue nafasi. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Wacha amani ya Bwana ishuke.
Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumwambie yeye anaweza. Yeye ni mfalme mwema. Asanti Bwana Yesu kwa kutulinda Bwana. Bwana, tunaomba tunapoanza mwezi huu Bwana, kuwa kutuongoza Bwana. Tunapoanza kuwa Alfa na Omega, kuwa pia katikati, mfalme mwema. Wewe ni mwaminifu, unaweza mambo yote, wewe ni muweza yote Bwana. Tumwambie anaweza. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza kweli, anaweza Bwana. Hakika anaweza, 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 anaweza Bwana.
Inaosha dhambi. The blood of Jesus set us free. Damu yako inatuweka huru kwa kufanya mambo yote kwa uwezo wako Bwana. Damu yako iliyomwagika Kalvari Yesu inatuosha. Damu yako, the blood of Jesus. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Imba hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa, dawa ya makosa ya kututakasa, ya kututakasa, ila damu yake Yesu. And oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, but it was nothing but the blood of Jesus. It was nothing but the blood of Jesus. Your blood, Father, set us free, King of glory. Pray that.
Asante Mungu wa rehema, ni asante Mungu wetu, twakushukuru, twakuinua asubuhi ya leo. Twasema hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, twasema wewe ni mwaminifu Jehova, twasema wewe unastahili sifa. Asante Mungu wetu, ni asante Mungu wa rehema. Twainua mioyo yetu kwako Jehova, twainua fikira zetu kwako Mungu wetu, tukisema ni asante kwa asubuhi ya leo, tukisema ni asante kwa siku hii, tukisema ni asante kwa ibada ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova. Umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa msaada wetu, umekuwa tegemeo letu, umekuwa kimbilio letu. Ni asante Mungu wa Israeli. Tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tunakusanyika katika haya madhabahu yako kusema tunastahili Jehova. Ni asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Kama sio wewe sijui tungekuwa wapi. Kama sio wewe sijui tungekuwa wapi Mungu wetu. Lakini sababu ya rehema na neema yako Jehova, umetuhifadhi Mungu wetu, umetulinda Mungu wa neema. Kuona siku ya leo tunasema ni wewe. Kuwa katika madhabahu twajua ni neema yako. Ndio maana tunakurudishia shukurani. Tunainua mioyo yetu kukuambia tu unastahili. Tunainua mioyo yetu kukushukuru Mungu wa Israeli. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni asante Mungu wa rehema, umekuwa pamoja nasi Jehova, umetembea nasi Mungu wetu. Tumekuona Jehova ukiwa upande wetu. Twakushukuru na tunakuinua. Ni asante Jehova asubuhi ya leo. Ni asante Mungu wa rehema. Twakuinua na twasema unastahili. Ni asante asubuhi ya leo.
Tunanyenyekea mbele zako Mungu wetu, tukitubu dhambi zetu Mungu wetu. Tunajua hatujafanya kadri na mapenzi yako. Tunanyenyekea tukijua sisi ni wenye dhambi. Tumekosa Mungu wa Israeli, tumekukosea Mungu wa rehema. Twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, ukiomba msamaha wa dhambi. Omba utusamehe na ututakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tuomba kukubalika mbele zako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tusamehe dhambi na makosa ambayo tumefanya Jehova. Tusamehe, twaomba Mungu wetu. Tusamehe Mungu wa Israeli. Tusamehe Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba msamaha wa dhambi. Twanyenyekea mbele zako tukiomba msamaha wako, tukiomba kukubalika mbele zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakuinua Mungu wa Israeli. Umekuwa pamoja nasi tangu siku ya Sunday ambao tulianza maombi ya prayers and fasting Jehovah God for 21 days. Tunakushukuru Jehova, umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru umetupa nguvu. Tunakushukuru umetupa amani. Tunakushukuru umetupa afya njema. Tunakushukuru kwa kutuwezesha Jehova. Hatuwezi bila wewe, hatungeweza bila wewe Jehova. Ni asanti kwa kutembea pamoja nasi, ni asanti kwa kutuongoza Jehova. Hatungeweza bila wewe. Tunaendelea kuomba utupe nguvu Jehova, tukiendelea katika haya maombi Jehova, tuomba ukatuongezee nguvu, tuomba ukatupa neema ya kuendelea na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye anaweza. Ndio maana tunasema tunataka kutembea na wewe. Tunaomba utushike mkono, uendelee kutuongoza katika jina la Yesu. Ni asante Mungu wa rehema, ni asante Mungu wa Israeli. Kuna zile petitions Jehova ambazo tunaleta mbele zako kupitia haya maombi. King of Glory, Jehova Jireh, tuomba ukatusikie katika jina la Yesu Kristo. Katika kanisa letu tunahitaji ukatupe vipawa za Holy Spirit in this church, Jehovah God. We need your gift of Holy Spirit, Father of the King. Katika jina la Yesu. Muthamaki wa thamaki, Roho Mũtheru wa Ngai, we need you, Father, in this church, Jehovah God. Roho Mtakatifu ukashuke kwa watu wako Jehova, ukajaze watu wako na vipawa za Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Roho Mũtheru wa Ngai, we need you in this church, Jehovah God. Tamalaki ndani yetu Jehova, ukajidhihirisha kadri na mapenzi yako, ukafanya kazi yako ndani yetu Jehova. Twakuomba, peleleza mioyo yetu asubuhi ya leo, peleleza mioyo yetu Jehova, peleleza mioyo yetu Mungu wa rehema, peleleza mioyo yetu Jehova. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ witũ Jehova, ukatuondolee katika jina la Yesu. Nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya, wewe ni mwaminifu Jehova. Tunakulilia Mungu wa Israeli, tunakuhitaji Mungu wa rehema, ufanye kazi yako ndani yetu kadri na mapenzi yako Jehova, in the mighty name of Jesus. Ni asante Mungu wetu, tujaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ni tondũ wewe Ngai wĩ hinya, Mungu asiyeshindwa, wewe waweza mambo yote katika jina la Yesu. Nĩ Ya leo tunapoendelea na haya maombi, ukajidhihirisha ndani ya mioyo yetu, ukajidhihirisha ndani yetu Jehova, in the mighty name of Jesus. Hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Watwĩrire watũtigĩra Roho Mũtheru, na ithuĩ nĩwe tũbatarĩte, nĩguo tũbatarĩtio nĩwe Jehova. In this church God, katika haya madhabahu, washa Roho wako Mtakatifu akajidhihirisha juu wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus. Ni asante Mungu wa rehema, ni asante Mungu wa Israeli. Twakushukuru na tunakuinua, tunagojea kwako Jehova, tunakugojea Mungu wa rehema, in the mighty name of Jesus. Ni asante Jehova Jire, ni asante Mungu wetu. Tuomba Jehova katika haya madhabahu, twaomba Jehova kunyenyekea katika madhabahu yako Baba, tuteithie kumenya kigongona gĩaku nĩ gĩtheru. Tunapoingia katika haya malango Jehova, tuwe tukijua ni mahali patakatifu. Tuondolee dhambi Jehova, tusaidie kukaa na utakatifu in the mighty name of Jesus. Tusaidie kukaa tukiwa watakatifu. Tunapoingia katika haya malango, tuwe tunajua hapa ni mahali patakatifu, nasi tutakaze Jehova. Tuondolee Jehova maovu yote, tuwasaidie kuachana na dhambi, tusaidie kukaa kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi bila wewe Mungu wangu. Wakati mwingine tunajaribu no muoyo ũgatuĩka wa gũtũhinyĩrĩria. Kĩgongona gĩtheru twaiga kũgerera kiugo gĩaku thĩinĩ wa Korintho wa mbere chapter 9 verse 27. Nĩ gũtuka tũgũtuka mwĩrĩ ũyũ witũ, mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩhinyĩrĩrie, tũmĩrĩ ĩno mĩĩrĩ ndĩgũcoka gũtuĩka ngombo, ĩndĩ mwĩrĩ nĩguo gũtuĩka ngombo itũ, tũtigũtuĩka ngombo ya mwĩrĩ, na nĩgetha tũhote gũikara na ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tusaidie katika jina la Yesu. Tunakushukuru Jehova, tunakuinua Mungu wetu. Tunaomba Jehova, tunaomba unity in this church Jehovah God. Tunaomba Jehova uhusiano mzuri kati yetu Jehova. Tunaomba Jehova kuwa relation nzuri na wewe Mungu wetu katika jina la Yesu. Nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku, tunaomba Roho Mtakatifu utusaidie Jehova. Asubuhi ya leo tunakushukuru na tunakuinua, tunasema ni asanti. Tunajua tunaelekea katika uchaguzi wa kanisa. Ni asante Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa siku ya leo tarehe 1 date of mwezi wa 8 Jehovah God. Tunakushukuru Jehova kuona siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 2021. Tunakushukuru Jehova kwa kutufikisha siku ya leo, kwa kutupa uhai siku ya leo, kwa kutupa afya njema siku ya leo. Umetembea pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi wakati tuliingia January 2021. Umekuwa pamoja nasi, ukakuwa nasi February, ukakuwa nasi March, ukakuwa nasi April, ukakuwa nasi May, ukakuwa nasi June, ukakuwa nasi July.
Siku ya leo tunakushukuru. Tumeona siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 2021. Twakushukuru kwa kutufikisha siku ya leo. Ni wengi tulianza nao Januari, wengine waliaga, wengine wamekuwa wagonjwa, wengine wameshindwa kukuja katika kanisa, katika nyumba yako, lakini sisi umetuwezesha, umekuwa pamoja nasi, umetupa afya njema, umetupa nguvu. Twakushukuru Mungu wa Israeli. Kuna wengine wagonjwa Jehova, wengine wanakuaga katika haya madhabahu asubuhi ya leo, twakushukuru juu uko na moja na wao. Tunakumbuka Elder Jane Jehova God akiwa mahali pale nyumbani Jehova, ugaga wegocithagio gĩka wega no gĩka ũru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twaririkana Elder Jane Mwathani, mtembelee Jehova Mama Jerry. Ni asanti Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Tunanena uponyaji wako asubuhi ya leo, ahote kuoya kĩbarĩ gĩake tware kũgerera hinya waku kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakushukuru asubuhi ya leo, tukiomba Jehova wakati tunajitayarisha kwa uchaguzi wa kanisa. Mungu wa rehema, kĩgongona kĩa matu-inĩ no korwo mĩaka ĩthirĩte twanathurana na kwĩciria gwitũ, lakini wakati huu Jehova tunainua macho yetu kwako Jehova, tukikuomba ukajichagulie wale watafanya kazi yako Jehova. In this church Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Turahoya chairman Mwathani kuma kũrĩ we Jehova. Tunaomba treasurer kutoka kwako Jehova. Tunaomba secretary kutoka kwako Jehova. Tunaomba registrar ambaye umemwagilia mafuta Jehova. Tunaomba viongozi wa vikundi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgathurana kũringana na kwenda gwaku Ngai, tigũtĩra andũ maũthĩ Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wale ambao umetayarisha Jehova kufanya kazi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, ndio tuomba kutoka kwako Jehova. Najua umewatayarisha Jehova, umewaagiria mafuta Mungu wa rehema. Jehova, utapeana watu wa kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Ni asante Mungu wa rehema, ni asante Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, hatuwezi bila wewe. Ndio maana tunakulilia, ndio maana tunakuomba, tukiomba viongozi watokao kwako Jehova, waomba umewadaria na umewaagiria mafuta Jehova, wale watafanya kazi kadri na mapenzi yako Jehova. Twakushukuru Jehova, twakuinua Jehova, twasema unastahili, ni tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova, umekuwa mwaminifu. Ni asanti kwa familia zetu Jehova, ni asanti Mungu wa Israeli, mwambĩrĩria wa mĩciĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũragũcokeria ngatho juu ya familia zote Mungu wa rehema. Tuendelea kuomba upendo katikati ya familia Jehova, tunaomba upendo kati ya mume na bibi Jehova, tunaomba upendo katikati ya watoto na wazazi in the mighty name of Jesus. Tumeona visa mingi Jehova, watu wameuana, wazazi wameua watoto, watoto wameua wazazi. King of glory, we humble before you this morning. Jehova, nĩ tondũ we wĩ hinya, twaria thayũ thĩinĩ wa families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tamaraki Mungu wa rehema, tamaraki Mungu wa rehema katika familia Jehova, in the mighty name of Jesus. Nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya.
Aja mbele zako asubuhi ya leo wakulilia Mungu wa rehema kwa wanarika Jehova Mungu wa Israeli, twawakabidhi wanarika mikononi mwako Jehova, twawalilia Mungu wa Israeli Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu na unaweza. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Pale hatuwezi Jehova, wewe waweza. Twawakabidhi watoto wetu mikononi mwako Jehova Mungu wa Israeli, ambao wameingia kwenye mihadarati. Muthamaki wa thamaki, twalilia watoto wetu Jehova. Asubuhi ya leo twanyenyekea mbele zako tukiwa katika haya madhabahu, tukikuamini na tukijua wewe unaweza. Sisi hatuwezi Mungu wetu, lakini wewe waweza Jehova. Twalilia watoto wetu Mungu wa Israeli, umamũranie na maũndũ maya madawa cia kũrebia Jehova. Wazazi wako na kilio juu ya watoto, waume wako na wana kilio juu ya wake wao Jehova, wake wako na kilio juu ya waume wao Jehova, juu wamepotelea katika mihadarati, wengine wamepotelea kwenye pombe. Mungu wa Israeli, twakulilia asubuhi ya leo tukijua wewe tu ndiye unaweza. Sisi hatuwezi bila wewe Mungu wetu, lakini wewe waweza Jehova. Asubuhi ya leo twaja mbele zako tukibomoa madhabahu yote ambayo imeinuliwa katika nchi yetu Jehova, ya kuuza mihadarati. Mungu wa Israeli, asubuhi ya leo tuamkia ya madhabahu, twaibomoa kupitia nguvu zako Jehova, in the mighty name of Jesus. Magongona mothe mambararĩtio na itũra rĩa Kiserian makwendia ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twainuka kinyume na haya madhabahu in the mighty name of Jesus. Twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tamaraki katika nchi yetu Jehova, tamaraki Mungu wa rehema, tamaraki to all counties Jehovah God, juu ya mihadarati Jehova. Mungu waweza, wewe Mungu hushindwi, yale hatuwezi wewe wayaweza Jehova. Ndio maana twainua macho yetu kwako, twainua moyo yetu kwako, tukijua msaada wetu watoka kwako Jehova, katika jina la Yesu. Ni asanti Mungu wa Israeli, ni asanti Mungu wa rehema Jehova. Asubuhi ya leo wajua mahitaji yetu yote Jehova, wajua petition zote Jehova ambazo tunaleta mbele zako wakati huu tuko kwa maombi Jehova. Jehova, tunaziashiria kwako Jehova, ukafanye kadri na mapenzi yako. Reke wendi waku wĩkĩke Ngai igũrũ rĩa maũndũ maya twambararĩtie kũrĩ we, nĩ tondũ we Ngai wĩ hinya. Ni asanti Mungu wa rehema, ni asanti Mungu wa majeshi. Hata tukiendelea Jehova, hizo siku ambazo zimebaki, Mungu wetu utaendelea kutupa nguvu, Mungu wetu utaendelea kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti hata kwa district ya Center Jehova, ambao Jehova wamemaliza siku ya leo wakiwa katika maombi. Twasema Jehova ni asanti, umekuwa pamoja na wao, umewashikilia Mungu, umewapa nguvu Jehova, umewezesha Jehova. Twakushukuru Mungu wa Israeli, twakushukuru Mungu wetu. Hata wakati wanaenda kukabidhi district ya Ebeneza Jehova, tunaomba uwepo wako Jehova uende nasi, tunaomba uwepo wako Mungu uende nasi. Hatuwezi bila wewe Jehova.
Ni asanti Mungu wa Israeli, juu umetuwezesha Jehova tangu siku ya Mande Jehova, uliwezesha Agape Jehova, ukawezesha Baraka Mungu, umewezesha Senta Jehova, hata Neema nao utawezesha Jehova, juu utakuwa pamoja na wao, utawaongoza Mungu, utawape nguvu, utawapea breakthrough Jehova, wataweza kufunga Jehova hizo siku mbili Jehova, na utajidhihirisha juu wewe ni Mungu. Haya yote tunafanya kwa ugoci waku Mwathani, ti ũgoci witũ Mwathani, ĩndĩ tũreka nĩ tondũ tu ũgoci waku Mwathani. Ni asanti Jehova, hata wale wengine wataendelea, hata nasi tumemaliza Jehova, lakini bado tunajikaza Jehova, utatuwezesha Mungu wetu kumaliza siku 21 Jehova. Tuomba nguvu zako Mungu wetu tunapoendelea Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa any attacks Jehovah God wakati tuko katika maombi, in the mighty name of Jesus. Tuomba utuhifadhi Jehova, tuomba utulinde Mungu wetu, juu wewe ni Mungu na hatuna mwingine. Tegemeo letu, kimbilio letu ni wewe Jehova, na ndio maana tumejiashiria kwako Mungu tukisema ni asanti. Tukabidhi ambaye ako na neno siku ya leo, yule ambaye umemtuma siku ya leo kuleta ujumbe wako Mungu, twamkabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli. Umtumie kama chombo chako, umtumie kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Twamwitia nguvu itokayo kwako Mungu wa Israeli. Atakaposimama Jehova, wacha tusimuone vile tunamjua, lakini tujue ni wewe umemtuma afikishe ujumbe wako katika haya madhabahu, in the mighty name of Jesus. Nasi tusaidie Mungu, tusaidie mioyo yetu Jehova kukaa kadri na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yako twayapeana kwako Jehova, wacha tukasikie neno lako, wacha tuelewe neno lako, wacha ukatupe revelation of the word Jehovah God katika jina la Yesu. Tusaidie kufanya vile neno litatuambia, tusaidie kukaa vile neno litatuambia katika jina la Yesu. Twasema ni asanti, twasema ni asanti Mungu wetu. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina takatifu la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Baba wetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Tupe leo
Riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Amen.
Bwana asifiwe. Ambao wanaingia wakati huu tunawakaribisha. Ni wakati mwema tunapoendelea na ibada ya maombi, na Mungu amekuwa mwema sana na amekuwa mwaminifu. Ameenenda pamoja nasi tangu wakati tulianza siku ya Jumapili tukiwa na ya evangelism, tukaanza rasmi na watu wa Agape, watu wa Baraka wakakuja na watu wa Center walikuja, na sasa watu wa Ebeneza ndio wanachukua hatamu katika hali ya maombi. Bwana amekuwa mwaminifu, ametuongoza na tunamshukuru sana. Bwana asifiwe. Na hata wale bado siku yao haijafika, inakaribia, na ushindi wa Mungu utazidi kuonekana katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Tunapambana, vita ni vikali, lakini kama vile Biblia inasema ya kwamba tangu siku ya Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu huchukuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouchukua. Na hao wenye nguvu watakuwa ni sisi. Ni kwa maana Mungu anatuambia tumeshikilia neno lake na hatujamkana.
Na ameweka mlango ambao umefunguka mbele zetu na mbele za maisha yetu. Kwa hivyo nawasihi watu wa Center District ambao ndio wako na mwenge wakao wapate kusimama pande ile, nao watu wa Ebenezer ambao wanachukua na ambao watakuwa katika hali ya maombi kwa siku zingine mbili watakuwa upande huu wakiongozwa na Elder District. Na baada ya Ebenezer tutawasihi watakaofuata watu wa Gishagi tukutane siku ya Jumapili asubuhi na itakuwa saa 2. Bwana asifiwe. Wako sawa? Lakini nitampa mmoja wa Center District, Frida, useme jambo as you encourage, unapowatia moyo watu wa Ebenezer.
Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuwatia moyo watu wa Ebenezer, jikaze kwa sababu kama Mungu ametuwezesha, aliwezesha Agape, akawezesha Baraka. Sasa ni tulikuwa ni center, tulikuwa na maombi, hata nyinyi mjikase na Mungu atawatia nguvu na atawashindania na tutashinda hii safari. Bwana wabariki.
Na tunaomba center wataenda kuwakabidhi Ebenezer. Moto umewaka, moto ume... Tusimame kanisa. Moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Naye Roho ameshuka, Roho ameshuka, naye Roho wa Yesu moyoni ameshuka, Roho ameshuka, Roho ameshuka, naye Roho wa Yesu moyoni ameshuka, nayo kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni tendeka, kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nashukuru wana center na evangelism. Tunaomba hata Mungu, nasi Mungu atuwezeshe atupe nguvu. Mwenge usizimikie Ebenezer. Nitawa encourage Ebenezer na the whole church tunapopeleka our petitions kwa Mungu, tujipe muda kusikiza vile Mungu atanena. Si kuomba tu, sio kufunga tu, bali na tusikize. Bwana asifiwe. Tusikize Mungu atasema nini. God bless you.
Naomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Twawatakia kila la heri wana Ebenezer.
Na Mungu awasaidie na awabariki, na wanagishagi wakuwe tayari kupokea mwenge ujayo. Asante.
Bwana asifiwe. Praise God. Tunaendelea vizuri, ni wakati wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, namshukuru huyo Mungu ambaye alitupa kibali ili tukongamane katika nyumba yake ili tumshukuru kwa mema mengi ambayo ametutendea. Ningetaka kuanza na kukaribisha wageni ambao tunaweza kuwa na wao katika ibada hii, wasimame tujuliane hali. Tunao wageni, tuambie jina lako na pahali umetoka na kama utakuwa unashiriki pamoja nasi.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Miriam Gitonga kutoka kanisa ya Kundarira PCEA Parish ya Marumanet, Laikipia Presbytery. Nitakuwa nanyi tukisoma nanyi kwa muda yule niko hapa. Asante.
Karibu sana. Ujisikie uko pahali ambapo unastahili kuwa. Mahali ni nyumba ya Mungu wako ambaye ndiye Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Caroline Waboi. Nimeokoka, nimetoka side za Nyahururu. Tutakuwa tunashiriki pamoja.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Bernard Kaireria, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka kanisa ya Fountain of Restoration, Donholm.
Wanakwaya wakaribishe wageni. Asante kwa hawa ambao ni wageni. Tutakapomaliza ibada, kama ni wale ambao wanaenda nyumbani, tukutane hapa katika vestry ili tuweze kuzungumza mawili ama matatu, ili tuweze kupeana mwelekeo kulingana na vile mambo huwa yanaendelea. Tunakumbushwa kwamba tuko na hayo maombi ambayo tunaendelea nayo ya siku 21, na tuendelee na kujishikilia katika kanisa letu, tuliombee kanisa letu, vikundi vyote, watoto wetu, maboma yetu, kwa sababu hiyo ndio mwito ambao tumeitwa nayo katika wakati huu. Kwa sasa tunajulishwa ya kwamba kuna Mzee Joseph Kamunge ambaye tunamuita Mzee Kahehia. Kwa wale ambao hawajaelewa ni kwamba amepumzika, na tunaambiwa ya kwamba kuna maombi leo saa 8 katika kanisa la Ololera. Kwa hivyo tujumuike pale ili tuungane na familia ili tuweze kuwatuliza na kushirikiana na wao katika matayarisho na mambo yale mengine ambayo yanafuatia. Tunatangaziwa ya kwamba shule yetu inahitaji mwalimu wa P1. Kwa hivyo kwa wale ambao wako na mtu ambaye ni mwalimu amehitimu, ni mwalimu wa P1, tunajulishwa ya kwamba mwenye ambaye angetaka kuwa ama kuchukuliwa katika shule yetu awe anafundisha mahesabu Na social studies na science. Hiyo ndio itapewa preference ya kwanza. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kuna barua, kuna box namba imepeanwa, tupeane barua zetu na stakabadhi zetu kwa shule, ili kama kuna matayarisho yote ambayo yatafanyika ifanyike. Na hiyo yote tunaambiwa ni board of management ya kwamba tupitie kwao. Ukiona chairman wa kanisa umpatie, ukiona head teacher wa shule hata wa saa hii ako, ni vyema tafadhali tuweze kujulishana ili shule yetu iweze kupata mwalimu. Kutoka kwa meza ya parish tunajulishwa ya kwamba kuna semina ya wakina mama ambayo itakuwa Saturday ya tarehe 7 mwezi huu wa 8, ambayo itaanza saa 3 asubuhi katika kanisa letu la Charles Royman. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mavazi ambayo yatavaliwa siku hiyo kwa wale ambao watakaohudhuria iwe ni an African kitenge, na uje na msichana wako, your daughter, and invite a friend. Nafikiria tumeshika hayo ya kwamba kuna semina ya kina mama wa guild ni tarehe 7 mwezi huu wa 8, itaanza saa 3 asubuhi katika kanisa la Charles Royman, na mavazi ni African kitenge, na uje na daughter yako na we invite a friend. Haya yote tumetangaziwa na Peter Kinuthia ambaye ndiye session clerk. Kama hakuna matangazo mengine, nitasimamia hapo. Aliyewatangazia ni Gurungure, na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Tuendelee na huduma ya Bwana.
Wakati huu ni church choir.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. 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 Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Yesu ni njia, njia, njia Msalaba wa Yesu ni njia ya pekee. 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 Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Ndugu nawe dada, uifuate njia. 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 Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Yesu ni njia, njia, njia ya kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Bwana asifiwe. Tupigie wanakwaya makofi mzuri kwa huu uimbaji. Wakati huu tutatulia vizuri, tusikie tukisomewa masomo yetu mawili yakiwa yamefuatana. Somo la kwanza tutalipata kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa pili. Samueli wa kwanza chapter 2 from verses 11 to 17. Tutasomewa na Elder Boro Gure. Somo la pili tutasomewa kutoka Ephesians chapter 6 from verses 13 to 18. Tutasomewa na Nerias Njoroge.
Kama tulivyojulishwa, somo letu la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 kuanzia 11 hadi 17. Samueli wa kwanza 2 kuanzia 11 hadi 17. Kama mmepata tunatusome. Kisha Elkana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele yake Eli kuhani. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yoyote iliyoinuliwa na huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi Na turudie kidogo. Hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La, hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu waliidharau sadaka ya Bwana. Somo laendelea.
Bwana asifiwe. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 13 hadi 18. Ephesians chapter 6 verse 13 to 18. Kama mmepata tusome pamoja. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kwa kuvaa dili ya haki kifuani, na kufungiwa miguuni u tayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18 na ndio ya mwisho. Kwa silaha zote za maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ambaye amewasomea ni Nelius Njoroge na nimeokoka.
Namba 129, tukaribishe mnenaji. Tenzi 129, naomba tusimame.
Mungu wangu, karibu zaidi, Bwana wangu, siku zote niwe
Wangu. Ni kweli Mungu tunataka kukukaribia, nawe tunakuuliza Bwana ututakaze na unitumie kama chombo nifikishe ujumbe wako. Bwana, tunapokaa katika wakati huu, kuwa pamoja nasi, tufungue mawazo yetu na fikira zetu Bwana, ili tuweze kusikia kwako. Twajiachilia mikononi mwako, nami unitumie kama chombo nifikishe ujumbe wako kwa watu wako, na sote tutoke tukiwa tumebarikiwa na wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe. Muda wetu umeenda ama umeyoyoma zaidi, na nataka niseme kwa ajili ya wageni, jina langu naitwa Maingi wa Kamau, na ya Jumapili ni Paul. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimebatizwa na sikubatizwa tu. Yesu na mimi tu marafiki, ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nitajaribu kukimbia kidogo kwa ajili ya muda. Kwa hivyo mkiona na kama huta, wakati nilikuwa hapa last, kulikuwa na watu walisema hawakuwa wanasikia sauti yangu. Ukiwa hunisikii vizuri, inua mkono nijue vile nitafanya. Bwana asifiwe. Sababu mnajua huko kwetu mlimani hatuko wengi sana, na saa ingine natembea tembea. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo najaribu kurefrain. Nitajaribu kukaa kwa hiki chombo. General Assembly yetu ilipotoa ratiba ya ama neno lile linaongoza General Assembly linasema to consider. Kwa Kiswahili sijui hiyo ni kusema nini, walimu. Consider your ways. Bwana asifiwe. Hiyo ni kama kusema ujiangalie na uangalie njia zako. Tawirore norore mĩthiĩre yaku. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kumaanisha wakati mwingi tumezoea kuangalia huko nje, lakini hatuangalii pande ya ndani. Na wakati walipokuwa wakitoa lectionary ile inatuongoza na neno tumesomewa vizuri ambalo tumetolewa, lina theme ya Jumapili ya leo inasema rebuilding the family altar, kujenga ama kujenga upya ule msingi wa familia. Bwana asifiwe. Kujenga upya msingi wa familia. Na neno lililotuongoza nalo katika kitabu ambalo walikuwa wametupatia katika kitabu cha Psalms ama Zaburi 11 mstari wa 3 inauliza, Daudi akauliza, misingi ikitikizwa naye mwenye haki atasimama wapi? Praise the name of the Lord. Ni kumaanisha misingi inatikiswa. Hasa wakati huu wa COVID, misingi imetikizwa. Wakati huu wa digital, misingi imetikizwa. Wakati huu ukiangalia na ukitaka kuangalia the symptoms ya kama ama yale mambo ambayo yanaonyesha misingi ya kifamilia imetikizwa, enda nyumbani, enda kwako, wacha kwenda kwangu. Bwana asifiwe. Enda uangalie. Kila mtu ako na simu yake. Bwana asifiwe. Kila mtu anafanya mambo yake. Ule upendo wa kwanza umekosekana. Ukiangalia kuna mafarakano, tondu mbia nĩ iraga kwa sababu hakuna pesa. Na watu hata wakija kanisani wanajifanya wako na furaha na wanauana. Ni redio yangu inaongeaga hivyo, si yenu. Bwana asifiwe. Lakini these are the symptoms ya misingi kufanya nini? Kutikizwa. Lakini wapendwa, Msiogope, tujitie moyo. Tujitie moyo. Haya mambo yalikuweko, na mahali tumesomewa hili neno limetokea, tumeambiwa mambo ya watoto wa Eli vile walivyokuwa wakifanya kabla Samueli hajazaliwa. Hiyo ilikuwa ni miaka 1000 tangu Ibrahimu alipoitwa na Mungu, na wakawa akaambiwa watoto wake watakuja kukaidi Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati hili neno lilikuwa linaandikwa, hatujui ni nani aliandika hii kitabu ya Samueli, alikuwa anaangalia na anaona, anatuletea vile mambo yalivyokuwa wakati ule, ndio wana wa Israeli wakatae Mungu, waseme wanataka kumtafuta mfalme. Bwana asifiwe. Na kukatokea hivi, wakati ule kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Penina, na hii hadithi mnataka kuipeana sana, si ndio? Bwana asifiwe. Na katika hali hiyo nataka niwaambie Penina ni wa maana sana katika maisha ya kila mtu mmoja wetu na katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Penina anafanyaga Hana aende kuomba bila kulala. Bwana asifiwe. Sababu imefika wakati inafikaga wakati mtu akiona amenawiri na amekaa vizuri, anaenda anakaa kitako, kama yule mfano Yesu alipeana wa yule mtu aliangalia katika ghala lake na akaangalia katika shamba yake, akaona mambo yametulia na akaambia roho yangu tulia. Bwana asifiwe. Na ukiwa uko hapo na umetulia na unaona umekaa hivyo, jichunguze, angalia ndani. Bwana asifiwe. Uangalie uone vile umekaa kwako. Je, are you comfortable? Umemzoea Mungu? Bwana asifiwe. Na hawa watoto wa Eli, Eli alikuwa ni kuhani, na kuna ile sehemu alikuwa imewekwa ama imetengwa ya watoto wa kuhani na kuhani, wakati walikuwa wakitoa sadaka ama any sacrifice, kuna ile sehemu walikuwa wanapatiwa wanachukua, na ikafika kiwango ikaonekana hawatosheki na hiyo, wakawa wanataka kujichukulia kwa nguvu, na wakawa wako na haraka sana ya kuchukua, hata hawagojei. Bwana asifiwe. Tumejizoeza kumngojea Bwana. Nitumenyerete gweterera na kuoya indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci citũ. Bwana asifiwe. Na ikawa hivi, mwandishi wa hiki kitabu, najaribu kukimbia. Bwana asifiwe. Na mpelekane na mimi. Mwandishi wa kitabu anapoandika hiki kitabu, kina mambo ambayo yameanza. Kuna mambo ya Samueli alianza vizuri na watoto wake waliishia namna gani? Kama wale wa Bwana asifiwe, kama wale wa Eli, si ndio? Kuna mfalme alikuwa anaitwa Saulu ambaye ameanza katika hii kitabu, na tunajua mambo ya hadithi yake vile ilivyoendelea. Kumalizia, hebu jiambie, nataka kumalizia vizuri. Juzi, na ni mwezi mmoja imeisha, kuna nyumba ilikuwa inaitwa Kiondo kuria Amerika na nĩĩragũire. Bwana asifiwe. Mliona hiyo? Kuna nyumba iliangukaga. Nataka sasa tuongee mambo ya msingi. Bwana asifiwe. Nyumba ikafanya nini? Ikaporomoka na ikaanguka, na ilianguka sehemu moja na sehemu nyingine ikabaki. Na wataalamu walipokuwa wanaangalia, na ikasemekana hivi, katika msingi wake kuliingia maji. Maji yale yalikuwa ya chumvi. Na wewe no wĩcirie nyũmba no ĩgwe ya nyũmba ya ngoroba icio ciothe nĩ ũndũ wa maĩ. Bwana asifiwe. Kuna yale mambo Maji ukiangalia yalikuwa yanatiririka kidogo kidogo kidogo. Kama hii nyumba pale kwa msingi yake, si kuna chuma pale, maji ilikuwa inatiririka pole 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 hadi mwishowe hiyo nyumba ikakuja kuboromoka. Na nataka niwaambie hivi wapenzi, yale mambo ambayo yameharibu maisha ya Wakristo ni haya mambo kidogo kidogo. Yale mambo ambayo yanatuharibu ni hii kuassume. Bwana asifiwe. Una assume tu mambo kidogo, kudanganya kidogo, nikichelewa kidogo. Bwana asifiwe. Elda, ukichelewa kidogo, si kuna elda mwingine anaweza kukusimamia katika kazi ya Bwana. Hiyo madhabahu ya Bwana, si umeanza kuigiza maji kidogo? Bwana asifiwe. Unajenga ama unabomoa? Na unapotaka kujenga lazima ujenge vizuri. Ukitaka kitu isimame lazima uangalie katika msingi wake. Bwana asifiwe. Hii nyumba wakati ilijengwa imekalia katika msingi, naye misingi ya Wakristo ni inataka ichungwe sana. Uchunge neno lako. Bwana asifiwe. Uchunge vile unavyoongea, uchunge vile unavyoomba. Bwana asifiwe. To kuhoya tu ndaigua mwi mahoya-inĩ. Ũngĩenda kũmenya kwĩna thĩna mahoya-inĩ, rora mũhoere. Bwana asifiwe. Rora mũhoere. He mũndũ ũngĩhoya mahoya ahane tarĩ Ngai aratha, ta Ngai atoĩ kũrani thĩ. Halo? Anaomba maombi yale ambayo yanaonyesha vile anataka Mungu afanye, lakini kama kwamba Mungu hajui vile anavyopaswa kuendesha dunia yake. Misingi yake ime, Bwana asifiwe. Misingi imetikizwa. Na Biblia inasema naye mwenye haki afanye namna gani? Bwana asifiwe. Na nataka nikujulishe, mwenye haki anatakiwa kusimama. Jiambie hivyo. Praise the name of the Lord. Mwenye haki afanye nini? Asimame. Lazima awe na mwelekeo. He must have his head. Lazima awe kichwa yake iko timamu, mawazo yake yako timamu, na ako na msimamo, na kuna mahali anapoenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule atakayeokolewa ni yule ambaye atakuwa amesimama. No kwĩrĩte Ngai ena ihinda rĩa gũtinda akĩhonokia mũndũ ũtarĩ na mũrũgamo. Halo, hiyo hamjai sikia? Simuangalie kitabu inasema, katika Ufunuo inasema either uwe moto ama nini ama baridi, lazima uwe umesimama. There is no two way about it. Hakuna njia jingine mbili, ni kusimama. Na Paulo anapoandikia hawa watu mahali tumesomewa, anasema hivi: mkishafanya haya mambo yote, mkishafundishwa, mmefundishwa mambo mengi sana na wahubiri wamekuja hapa. Bwana asifiwe. Wengine wanajua kuhubiri sana kunishida. Bwana asifiwe. Na wengine hata haeleweki, lakini neno ni hii: usimame. You must have a stand. Usimame. Haijalishi umekaa namna gani na watu wanakuonaga namna gani. Bwana asifiwe. Lazima uwe na msimamo. Neno hili likikuja, nitasimamia boma yangu. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Josefu na alisimama, Yusufu, si mnamuelewa? Na Yusufu kuna baba yake na akamtwika akamtengenezea kakoti ambayo ilikuwa na a coat of many colors.
Koti lenye marangi mingi ambalo unaweza kuwa na wewe ulitengenezewa koti ama ile kazi uliajiriwa ama ile huduma ambayo unaifanya imekaa kama hiyo koti. Kila ukienda mahali, kila mtu anaweza kukuona ni wewe. Bwana asifiwe. Anaweza kukudhihaki kwa ile koti ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya furaha, lakini imeanza kutumika kwa ajili ya kukufanya ulie. Unatakiwa usimame. Bwana asifiwe. Haijalishi utatupwa wapi. Na nataka niwajulishe, muangalie katika kitabu cha Danieli, kuna watoto watatu ama vijana watatu ambao walisimama, wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana watatu tumezoea kusoma neno lao. Kuna mambo matatu hawa watu walikuwa naye. Wakati walipoitwa walikuwa wameingia katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Na misingi yao yote ilikuwa imeonekana imetikizwa. Nchi yao walikuwa wamehamishwa. Bwana asifiwe. Na hao walikuwa vijana balubalu. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa wamefika wakati wa kuoa, na tunajua ya kuwa kijana akiwa wakihamishiwa utumwani vile ilikuwa inaendelea. Mnaenda demuile. Hamjui vile kulikuwa kunaendelea kwa vijana hao? Tunaelewa atia. Bwana asifiwe. Hawa vijana walikuwa wamefinywa ili wasiwe na nguvu za kiume. They were eunuchs. Bwana asifiwe. Na mfalme Nebukadneza akasimama, na nataka nimuelewe hivi. Nebukadneza hata yeye hakuwa mzee sana wakati ule. Bwana asifiwe. Alikuwa na yeye katika ile miaka ya 30 ni miaka 27 hapo, vile mtu anajisikianga na amekuwa mfalme na ndiye mwenye nguvu katika dunia zote, dunia yote. Bwana asifiwe. Na akasimamisha mnara. Lakini nataka niwakumbushe ya kuwa hawa vijana walikuwa na msimamo. Bwana asifiwe. Haijalishi namna gani na ni mahali wapi huko. Hawa vijana neno likatangazwa wainamie huo mfano, ule mchongo. Nataka uelewe hivi. Katika hiyo dunia na katika yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, hakukuwa na shida, walikuwa idolaters. Wale walikuwa katika mahali walikuwa wanakaa, hiyo ilikuwa ni kitu ya kawaida kwao. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umesimama mahali na unaenda na katikati ya watu ambao vile wanavyokaa, yale mambo ambayo wanafanya ni tofauti na yale ambayo unaamini. Unatakiwa ufanye nini? Usimame. Na wakasimama hawa vijana mpaka wale wengine wakaanza kuwasigizia, na wakaenda wakaambia mfalme, kuna vijana ambao walikuwa wanne Danieli, lakini wakati hapa tunasomewa walikuwa watatu. Kwa hiyo iko katika Danieli 3, nitaenda kusoma. Na wale wakasimama. Na tunajua walipoitwa wakaletwa mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Walimwambia, tunataka uelewe vizuri na ujue vizuri, ewe mfalme, yule ambaye tunayemwamini, mark my words. Ndio walimwambia, tathikĩrĩria ciugo ciakwa, sikiza maneno yangu. Haijalishi wewe ndiye mfalme wa ulimwengu, wewe ndiye uko na nguvu katika dunia yote, lakini yule tunayemwamini anaweza kutuokoa katika mikononi mwako. Bwana asifiwe. So you must take a stand. Nĩguo mũtumia ũyũ no nginya woe mũrũgamo wa gwaku. Lazima uwe na msimamo wa kwako. Wewe mzee lazima uwe na msimamo wa kwako. Ti tondũ mbũri nĩ irathiĩ kũrĩo onawe ũthiĩ ũkarĩe na ndũramenya ũrĩa irarĩo. Bwana asifiwe. Lazima uwe na msimamo. You must.
Kwa sababu hizi silaha ambazo tumeambiwa hapa, they are useless unless they are put. Bwana asifiwe. Chukueni silaha zote za Mungu za vita, za nguvu za Mungu za vita. Bwana asifiwe. Kama hujavaa hizo nguvu, hujavaa hizo silaha, uhohehahe and you are vulnerable. Unaweza gongwa tu mshale na uanguke. Bwana asifiwe. Hakuna kitu. Lazima ujue namna ya kusimama. Lazima usimame. Na ukisimama ndipo utaweza kuweza kupata kuleta utofauti. Bwana asifiwe. Ukiweza kusimama kwako ndio utaona tofauti. Ewa igondo mwena ndirenda. Ndirenda. Let your no be no. Hapana yako na iwe ni hapana. Na ijulikane na ieleweke vizuri kwa wote ambao wako pamoja na wewe na wale wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Na ili ukiwa umesimama hivi unaweza jenga. Wakati unapojenga nini? Foundation. Hiyo si kazi ya mchezo. Bwana asifiwe. Hiyo si kazi ya mchezo. Unaweza cheza na mabati. You can replace it. Unaweza replace hii. Ni rahisi. So you must stand. Ukiwa umejifunga silaha zote za Mungu za vita, utaweza kuleta utofauti. Utaweza kusimamia haki. And you inspire. Bwana asifiwe. Utaweza hata na kuelekeza wengine. Sababu shida tuko naye ni ya watu ambao wanaweza pelekwa na upepo kila mahali. Hana mbele, hana nyuma, na ni Mkristo. Na ameokoka. Alisimama hapa na akaombewa. Bwana asifiwe. Lakini jambo baya likitokea, hata akiliona anafunga macho. Sino hivyo, hiyo hivyo. Lakini nataka niwaambie katika jina la Baba na la Mwana tunatakiwa kusimama. Na tukisimama minyororo yote itafunguka. Bwana asifiwe. Misingi yote itawacha kutikizwa. Na tunaweza tu simama tukiwa tumesimama katika ule mwamba ambao huwezi tikisika, na huo mwamba ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huo mwamba ni Yesu Kristo. Usijidanganye hata wewe mdhomu mno. Wewe ni mzee, umekaa vizuri na unaonekana uko sawa tukikuangalia. Lakini ukijiangalia, ukijichunguza, vile neno limetuambia, ukijichunguza uko na shida na uko pweke. Na nĩ ũraiguĩra tha mũno. Na Ngai nĩ arakũiguĩra tha, nĩkĩo aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akũhonokie. Bwana asifiwe. Huwezi simama peke yako, ila usimame katika huo mwamba ambao ni Yesu, ambaye anasema njooni kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na dhambi na nĩmũtitikanĩtie na mmebebana nazo. Bwana asifiwe. Kwa maana anatupenda. Ukiwa hapo, mimi namalizia. Umeamua kuwa na msimamo wa kusimama kwa Mungu na kusimama na Mungu, kusimama na kweli. Wakati ni huu, na siitanagi mara mingi. Bwana asifiwe. Uko hapo na ungetaka kuokoka. Umeangalia mambo yako vile yanaenda. Umechunguza maisha yako na umeangalia mambo yamekuwa yakiyumba yumba. Umesikia kweli kumetikizika nyumbani, hata hapa kanisani. Wakati ni huu.
Bwana akuokoe uweze kusimama na uweze kusema kama Daudi, ameinua miguu yangu akaiweka mahali ambapo hapatikisiki. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa siku yako, na hiyo ni mara ya kwanza na ni ya pili. Bwana awabariki. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Wale wamehitimu na P1 wanaomba kuwasilisha barua zao by Wednesday. And then watu wa Gishagi mnaomba kufika kanisani on Tuesday at 8 kuchukua mwenge. Wakati huu ni wakati wa sadaka.
Bwana asifiwe. All deacons, deacons wote tafadhali. Deacons. Deacons wote tafadhali simkuje. Center. Center. Ebeneza. Ebeneza mko wapi? Na Gishagi. Ebeneza na Gishagi. Gishagi mko wapi? Gũtirĩ mũndũ wa Gĩcagi gũkũ? Hakuna mtu wa Gĩcagi? Tuanze na pande hii tafadhali, masaa imesonga na tunaingia third service, tufanye haraka. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliye niokoa.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa vipawa umetupatia siku ya leo, tumeleta katika nyumba yako. Tunaomba Mungu wetu usibariki sikifanya kazi yako. Mungu wetu usibariki, na wale hawajapata siku ya leo, siku hiyo ingine Jumapili, Mungu wetu wape. Tunaomba maombi ya imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kutangaza tu kitu kidogo tu, habari ya Saturday tu, mambo haijaeleweka kivizuri. Saturday inakuja, wamama wote tafadhali, wamama wote kwaya ona ithuĩ tũramwenda kũu. Hapa sio girodi na sio ati wafuasi, na msifunge vitambaa. Siku hiyo mtavalia Africans attire. Umesikia? Africans attire, wamama wote wote wa kanisa, sio kusema ni girodi, hapana, ni wamama. Ni mwajibu watumia, ni mwaeleweka. Na tumeweka Saturday kwa sababu ya wale wanaendaga kazi. Haha ndukegwatia kwa wale wanaendaga kazi, ndio maana tumeweka Saturday. Ngwĩciria nĩ mwajigua hau, mũgagĩũka mũrembekete wega, ĩtiguo, na mũke na ibuku na karamu nĩ gũthoma na maũndũ macio mangĩ. Mungu awabariki.
Wanasenta, mnaomba kukutana baada ya ibada ya Kiswahili pale nje. Aliyeongoza ibada ya Kiswahili ni Frida Karera, nimeokoka Yesu ni Bwana. Wimbo wa kumalizia utatoka Tenzi 130. Tusimame. Niongoze.